Kwa kifupi ni kwamba leo niko Mwanza. Leo niko Mwanza, nikaona nipate fursa ya kuzungumza na Watanzania. Mwanza ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati mwingine nimeona niwe nazungumza na Watanzania nikiwa sehemu mbalimbali za nchi yetu. Kama mnavyofahamu na mnavyokumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliwaahidi Watanzania kwamba katika kipindi chake cha serikali ya awamu ya tano atahakikisha kwamba amani, usalama na utulivu wa nchi hii unaendelea kudumishwa kwa nguvu zake zote, na kwamba hakutakuwa na nafasi wala fursa kwa awaye yote kujaribu au kuthubutu kuzorotesha juhudi zinazofanywa na serikali ya Mheshimiwa Magufuli ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na amani, usalama na utulivu. Leo nataka nizungumzie masuala yanayohusiana na matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi. Wananchi kujichukulia sheria mkononi. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi siwezi kukaa kimya, siwezi kunyamaza, siwezi kuendelea kutazama baadhi ya wananchi ya Watanzania wenzetu wanajichukulia sheria mkononi na kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Kumekuwepo na matukio kadhaa ya baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi na kuwaadhibu kwa kuwapiga watu wengine kwa sababu mbalimbali. Sote tumekuwa mashuhuda wa matukio kadhaa yanayohusisha watu kupigwa na kusababisha majeraha, ulemavu wa kudumu na wengine kufa kutokana na sababu mbalimbali, lakini baadhi yake ikiwa ni pamoja na sababu zifuatazo. Moja, kumekuwa na ugomvi wa kifamilia ndani ya ndoa ambao huhusisha wanaume kuwapiga wake zao au wake zao kuwapiga waume zao. Kwa hiyo mtaona hapa katika masuala ya ndoa kina baba kuwapiga wake zao, lakini nimesema pia wake zao kuwapiga waume zao. Lakini makosa ya kina mama kuwapiga waume zao yako kiwango kidogo, lakini mara nyingi akina mama huwapiga waume zao kama amshaamsha ya kukumbushia waume zao kwamba wamesahau ndoa zao. Kwa hiyo ni kama amshaamsha, na ndiyo maana hapa huwa wakati mwingine tunasema mwanamke hapigwi kwa fimbo wala makofi wala mateke wala ngumi. Mwanamke hupigwa kwa upande wa kanga. Lakini pia wananchi kuwapiga watu wanaowatuhumu kwa makosa mbalimbali. Na makosa mbalimbali wananchi wanawatuhumu alafu wanaanza kuwapiga. Lakini pia kuna walimu kuwapiga wanafunzi kinyume cha sheria. Ziko sheria zinazowataka walimu namna ya kuwaadhibu wanafunzi, nani aadhibu na viboko vingapi vitumike.
Lakini pia kuna mgambo kuwapiga wananchi kwa sababu ya tuhuma mbalimbali, kama ambavyo wengi tumeshuhudia video ikionyesha mgambo jijini Dar es Salaam wakimpiga raia mmoja kwa kutumia gongo katika miguu yake, tena eneo la mifupa na maeneo mbalimbali ya mwili wa huyo mtu. Kwa hiyo utaona hapa mgambo wanatumia silaha za jadi, wanatumia silaha za jadi ikiwemo mipini, magongo, wao ni kupiga. Lakini pia kumekuwa na askari polisi kutumia nguvu isiyo ya kadiri kulingana na mazingira halisi wanapowadhibiti watuhumiwa. Kwa hiyo hapa pia tunaona kuna baadhi ya matukio polisi pale ambapo wanaruhusiwa kutumia nguvu katika kudhibiti mtuhumiwa wakitumia nguvu ambayo inazidi ile ya kadiri. Matukio yanayohusu kujichukulia sheria mikononi na kuwapiga watu wengine ambao wanatuhumiwa sio utaratibu mzuri na ni kinyume cha sheria za nchi yetu. Nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, inaheshimu utawala wa sheria. Hivyo chombo chenye mamlaka ya kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria zetu ni mahakama peke yake. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inalaani vikali matukio ya kujichukulia sheria mkononi, na kupitia kwenu wanahabari na wataka Watanzania kufuata sheria za nchi kwa kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. Vitendo hivi pamoja na kusababisha uvunjifu wa amani vinaweza kuleta madhara kwa watu ambao hawana makosa na kuichonganisha serikali na wananchi wake endapo vitaachwa vikaendelea kushamiri. Nawakumbusha tena kwamba hakuna ambaye yupo juu ya sheria katika nchi hii. Hivyo tusitoe hukumu, badala yake tuviache vyombo vya sheria vitimize wajibu wake. Hatutamuacha au kumuonea aibu mtu yeyote, ama kwa misuli ya kiuchumi alionayo, ama kwa nafasi alionayo, ama kwa kabila lake, ama kwa dini yake, kuacha kumchukulia hatua za kisheria endapo atajihusisha na vitendo vya kujichukulia sheria mikononi. Kwa hiyo katika kukabiliana na matukio ya aina hii, ninawataka wote kuzingatia yafuatayo. Moja, wananchi hasa wanandoa wanakumbushwa kutumia dawati la jinsia ambalo liko katika vituo vya polisi kote nchini ili kuwasilisha malalamiko yao ya unyanyasaji wa kijinsia ndani ya ndoa ili hatua stahiki zichukuliwe. Dawati la jinsia ni salama na lina usiri unaostahili. Hivyo wananchi wasio na wasiwasi kuhusu usiri wa masuala yao na kukubali kuvumilia mateso na maumivu ya unyanyasaji wa kijinsia ndani ya ndoa. Wananchi waendelee kuheshimu sheria za nchi na kuepuka kujichukulia sheria mkononi na kuwaadhibu watuhumiwa. Yapo matukio ambayo mtu anafika anakuta mtu anapigwa, hata haulizi anayepigwa amekosa nini, naye anajiunga nao na kuanza kutoa kipigo ambacho kinasababisha majeraha, vilema vya kudumu na vifo vya watu wasio na hatia, kana kwamba wanayemshambulia ni mbwa koko. Pia kutokana na kujirudia kwa matukio ya walimu kuwaadhibu wanafunzi kwa kuwachapa na kuwapiga hovyo kiasi cha kusababisha maumivu makali, ulemavu na vifo, na hasa kwa kuona kwamba kulikuwa na tabia ya baadhi ya wananchi mitaani wanaoitwa wananchi wenye hasira kali. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nimebaini kwamba sasa mashuleni kumeibuka walimu wenye hasira kali, na hivyo kuanza kujichukulia sheria mikononi, kuwaadhibu wanafunzi ama kusababisha vifo ama majeraha. Kwa hiyo natumia fursa hii Kuwakumbusha walimu kote nchini kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya adhabu kwa wanafunzi ambayo imetolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kuepuka madhara yake, kuondoa hofu kwa wazazi na kufanya shule zetu kuwa mahali salama kwa watoto wetu. Tukio lililofanywa na mgambo katika jiji la Dar es Salaam, ambapo tulishuhudia mgambo wa huni kwa vitendo vya kishenzi na kinyama, wakimpiga kwa gongo au mpini bwana mmoja aitwaye Robson Oroto, halipashwi kufumbiwa macho na wapenda amani, watetezi wa haki za binadamu na wananchi wote kwa ujumla. Serikali inalaani vikali tukio lile na tayari hatua za kisheria zimeanza kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na jeshi la polisi kuwakamata wale waliohusika, na hasa taarifa pia kutolewa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni tarehe 31 Agosti 2018 kama nilivyoeleza. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakumbusha tena mgambo wote nchini kuwa makini katika utekelezaji wa maagizo wanayopewa na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Aidha, nazitaka mamlaka za majiji, manispaa na halmashauri kufikiria kuanzisha huduma ya polisi wasaidizi, yani auxiliary polisi, katika maeneo yao kwa mujibu wa sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 ili kuepuka matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu kama tukio la mgambo wale watatu. Polisi wasaidizi wanapata mafunzo stahiki kwa mujibu wa sheria na wanasimamiwa utendaji kazi wao na nidhamu na jeshi la polisi, tofauti na mgambo. Kifungu cha 126 cha sheria ya polisi na polisi wasaidizi kinaeleza kuwa kutakuwepo na polisi wasaidizi kwa ajili ya kusaidia jeshi la polisi kutekeleza majukumu yake. Jukumu la jeshi la polisi kupitia Inspekta Jenerali wa Polisi ni kutoa mafunzo, kuwapa vitambulisho na kusimamia nidhamu ya polisi wasaidizi hao, na anawajibika kuweka afisa maalum wa polisi katika eneo hilo kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa majukumu yao na nidhamu. Mamlaka inayohudumiwa na polisi wasaidizi ndiye mwajiri wao na atawajibika kwa gharama za ajira zao ikiwemo kuwalipa mishahara. Hivyo ni muhimu kwa halmashauri ambazo zina uwezo wa kuwalipa polisi wasaidizi na pia wanazo shughuli ambazo zinapaswa kusimamiwa na polisi wasaidizi, wafikirie kuanzisha huduma hii katika maeneo yao kwa mujibu wa sheria, ili wale na polisi wasaidizi ambao wamepitia mafunzo stahiki na utendaji kazi wao na nidhamu yao inasimamiwa kikamilifu na Inspekta Jenerali wa Polisi, kuliko kuendelea kuwatumia hawa ambao wametia dosari kwa nia njema ya ukusanyaji wa ada za wale wasiofanya usafi kwenye jiji la Dar es Salaam. Operesheni maalumu iliyoanzishwa kwa nia njema na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda. Ama uwepo wa matukio ya baadhi ya wananchi kupata ulemavu au kufariki wakiwa katika himaya ya jeshi la polisi inazua mjadala mkubwa ndani ya jamii. Nitumie fursa hii tena kuwakumbusha askari polisi kote nchini kufanya kazi kwa kuzingatia sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 na kanuni za kudumu za jeshi la polisi, yaani Police General Orders, au kwa kifupi kilichozoeleka PGO. Askari polisi watumie nguvu kulingana na mazingira yaliyopo na kuepuka kutumia nguvu za ziada isipokuwa itakapobidi na kwa mujibu wa sheria, kama wanavyoimba katika wimbo wa jeshi la polisi. Lazima wauishi wimbo ule badala ya kuimba tu. Lazima wakumbuke kuwa hawapo juu ya sheria. Hivyo ikithibitika kuwa sheria zilikiukwa katika utekelezaji wa majukumu yao, Inspekta Jenerali wa Polisi atachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria na wizara itasimamia na watenda haki na haitawatetea wafanyao makosa kwa makusudi. Mwisho, ni washukuru wa Tanzania kwa kuendelea kutunza amani yetu, kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kufichua uhalifu na uhalifu. Serikali kupitia wizara yangu itaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi kama yalivyoainishwa katika ibara ya 146 ya ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Naendelea kuwaomba Watanzania kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa zinazoweza kuzuia uhalifu ili kuunga mkono juhudi za rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kujenga uchumi wa viwanda na kuipaisha na kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa kati. Wanahabari wa Mwanza, asanteni sana na Mungu awabariki na Mungu aibariki Tanzania. Ehe.
Mtu mwenye swali tafadhali amuulize Mheshimiwa Waziri kuhusiana na tukio la leo hapa. Na mtu mwenye swali? Eh?
Mimi na swali.
Ah, karibu.
Asante. Nimesikia hiyo taarifa yake ambayo ameitoa, lakini hatujapata takwimu halisi mpaka sasa hivi ni matukio mangapi ambayo yanatokana na kazi ya kujichukulia sheria mkononi kwa wananchi.
Nani mwenzangu, sijasikia hata jina.
Naitwa Maria Filbert, natokea Radio Kwizera.
Maria Philbert.
Natokea Radio Kwizera.
Philbert, eh?
Ndio.
Redio Kwizera.
Ndio.
Wewe unazungumzia takwimu.
Takwimu za hayo matukio ya kujichukulia sheria.
Kwa bahati mbaya sana sasa hujataka kujua takwimu zinazoanzia kipindi gani, kwa sababu ukumbuke jeshi letu la polisi lilianza kuwepo tangu mkoloni na wakati mwingine ulikuwa hujazaliwa. Sasa swala la takwimu ni la upana sana.
Kuanzia 2017 18.
Lakini afisa habari wangu atachukua namba yako ya simu, tutajaribu kupatia takwimu kuanzia hata miaka 5 ya nyuma na afisa wetu wa habari atakupatia hizo takwimu. Hapa si rahisi takwimu hizo kuwa nazo, dada yangu Maria Filbert.
Swali lingine? Karibu.
Mimi ningeomba kwa sababu ni fursa tumekutana na Mheshimiwa Waziri hapa, swali langu liko nje kidogo ya leo.
Jina
Naitwa Edmond Ruta, natokea Barmedastv.
Edmund Ruta,
Ruta. Yes.
unatokea
Barmedastv. Barmedastv. Yes.
Barmedas TV.
Ndio.
Kwa nini wewe unataka uende nje ya mada ya press release yetu ya leo bwana?
Labda kwa sababu
Unaona humu hakuna maswali ya kuuliza na nilichoongea humu akizui maswali bwana.
umejitosheleza mkuu, labda lakini kwa sababu ni fursa pekee umekutana na wanahabari wa Mwanza na mimi nilikuwa na dukuduku langu pengine ndio maana nimeomba kama
Unajitosheleza? Haya bwana.
majuzi umenukuliwa ukizungumzia swala zima la watu wa kubambikizwa kesi, na pengine nilitaka kujua mnaliona hili swala takwimu zake zikoje, kwamba kuna watu kiasi gani ambao pengine wameshabambikizwa kesi mpaka sasa hili swala lime, yaani cha msingi ambacho nitaka nijue ni kwamba nini hasa kiliwapelekea mpaka kuona kwamba sasa hili swala linapaswa lishughulikiwe sehemu zote.
Ni kwamba tangu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli baada ya kuaminiwa na kuchaguliwa na Watanzania kwa kura nyingi na baada ya kuapishwa, Kwenye uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam na kuanza kazi mara moja, alianza kupata taarifa kutoka kwa wananchi waliomchagua kwamba kuna uonevu wanaoupata, uonevu unaotokana na kubambikizwa kesi, kesi ambazo wanabambikizwa zinakwenda vituo vya polisi, na wanapofika vituo vya polisi wakati mwingine wanaombwa rushwa ili waweze kuondokana na kesi hizo. Kwa hiyo ikaonekana Mheshimiwa Rais hakubaliani na jambo hili, na ndiyo maana aliponiteua mimi, mojawapo ya maagizo ambayo alinipa, mojawapo ya mambo ambayo yalimkera ni kuwepo kwa wananchi waliomwamini kubambikizwa kesi. Sasa ubambikizwaji wa kesi upo wa aina nyingi na namna mbalimbali. Moja ni wananchi wenyewe. Wananchi wenyewe katika maeneo yao mbalimbali wanayoishi, kwa kujiona kwamba wana misuli ya kiuchumi, wanaamua kwa makusudi, kwa kuongozwa na dhuluma ama kukomoa, wanakwenda kwenye kituo cha polisi, wanafika wanatoa taarifa kwamba mtu fulani ama amenipora ardhi, ama ameniibia, ama amenipiga. Matokeo yake polisi kama kawaida hawawezi kupuuza taarifa ya mwananchi. Kwa hiyo wanamkamata yule mtu, wanamweka ndani. Na mara nyingi watu wa aina hiyo wanajiandaa kwa kuwatumia polisi wachache wasio waadilifu na waaminifu kwenye vituo vyetu vya polisi, ambao wanachafua taswira ya jeshi la polisi. Na mara nyingi wanapokwenda kwenye vituo vya polisi huwa wameishajipanga tayari. Kwa hiyo wakifika hata kwenye chumba cha mashtaka, wakikuta wale ambao si waadilifu, ambao wamejiandaa kufanya nao swala la kubambikiza kesi, wanarudi, watakwenda siku ambayo watamkuta yule ambaye si mwadilifu. Kwa hiyo hilo la kwanza, kwamba wananchi wenyewe. Lakini la pili ni pale ambapo askari wachache wasio waadilifu wa jeshi la polisi wanaamua wenyewe kuzua, kumsingizia mtu mtaani na kwenda kumkamata na kumsingizia kwamba wewe unatuhumiwa ama kwa ujambazi ama kwa mauaji ama kwa wizi, alafu wanamkamata wakati si kweli, wanampeleka kituo cha polisi, wanamkalisha, lengo ni rushwa. Ndugu wanaanza kukusanya fedha, alafu wanaenda wanamtoa kwa rushwa. Wakati mwingine inaposhindikana, watu wa aina hiyo hujikuta wanatengenezewa ushahidi wa uongo na wengine kuishia kutiwa hatiani na kufungwa. Kwa hiyo watu kama hawa, namna ya kuwabaini, ndio sababu nikasema nimeanza zoezi la kupita vituo vyote vya polisi katika nchi hii, na nimewaambia wananchi na jeshi la polisi wasione kwamba hivi vituo ni vingi sana, siwezi kuvitembelea. Nitapita kila kituo, nitafanya mikutano ya hadhara na wananchi kila makao makuu ya mikoa, ili wananchi wanieleze wapo wahanga ambao wamekumbwa na mambo haya. Wengine nitawakuta ndani kwenye mahabusu za polisi, sababu pasipo kujua ghafla wataona ninja naibukia pale, kwa sababu pasipo kujua siku wala saa nitaibukia pale. Na vituo vingine nimeanza, unaenda unamkuta mwingine hajaandikwa kwenye vitabu vya mahabusu, mwingine haijulikani kwa nini yuko mahabusu. Kwa hiyo nitapita baadaye, nitaona namna gani ya kushughulika na mambo haya. Kwa hiyo ndugu yangu, watu wengine wameanza kujitokeza, wameanza kuniona, wengine wananipigia simu, wengine wanakuja ana kwa ana, wanaleta rabii zao, wengine wanakuambia kabisa kwamba mimi ninatafutwa, sijafanya kosa lolote, naambiwa niende na hela. Kwa hiyo nimesema wale wananchi watakao shirikiana na Polisi wachache wasio waadilifu, na wao pia watapata cha mtema kuni, kwa sababu lazima mimi, Mheshimiwa Rais ameniamini, lazima jambo hili liishe. Jambo hili siwezi kulipa nafasi. Kwa hiyo na nyinyi wanahabari, kama miongoni mwenu kuna mtu ambaye amebambikizwa au amewahi kubambikizwa, fursa kwenu mjitokeze hapa hapa ili mimi nianze kushughulika. Ndio fursa mlionayo.
Tambulishe jina lako.
Naitwa Idi Mumba kutoka Global TV.
Idi Mumba.
Ndio.
Unatoka wapi Idi Mumba?
Global TV.
Global.
Ndio.
Global TV.
Yeah. Swali langu ni kwamba katika hotuba yako umesema kwamba vitendo vya mauaji ya wanandoa vimekithiri, na ni kweli yamekithiri hapo katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini. Wewe kama mkuu wa wizara, ofisi yako imejipangaje kuhakikisha kwamba inatoa elimu kwa wananchi kuondokana na hivyo vitendo, kupunguza au kuviondoa kabisa?
Moja ndo maana niko hapa leo. Kuwepo kwangu hapa na kuongea na Watanzania kupitia kwenu wanahabari ni mojawapo ya eneo ambalo nimelitumia katika kuhakikisha kwamba nakemea mambo haya na kuwataka Watanzania wanandoa wasije wakajihusisha na kitendo kinachoweza kuondoa maisha ya mwanandoa, iwe pia ni kumjeruhi au kumfanyia kitendo chochote ambacho ni cha kinyama. Lakini pili, nimeeleza hapa kwenye maelezo yangu kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi Tanzania, vituo vyote vya polisi tumeweka dawati la jinsia. Dawati hilo nimeeleza hapa kwamba wanandoa walitumie vizuri pale ambapo kama glasi zikiwa pamoja ziache kugongana, wanapogongana basi waende kwenye dawati hilo, watalikuta pale kituo cha polisi, kama ni mwanaume mwanandoa au mwanamke mwanandoa. Na nimeeleza hapa kwamba kuna usiri mkubwa, watayasema hata yale ya ndani kabisa, wako tayari kabisa kusema. Kwa mfano kwamba mimi sasa huu ni mwaka wa 4, nikifika nyumbani mama ananiambia amechoka, miaka 4 uchovu gani huu? Kwa hiyo ataeleza kule. Mwingine naye anaweza akaeleza, jamani, msituone huku nje tunaheshimiana na mume wangu, lakini yaliyoko kule ndani hapana. Mume wangu kila siku akitoka ananiachia shilingi 500 nihakikishe napata mboga, nipate ugali au ndizi. Anasema hana hela, lakini mara kadhaa namkuta yuko baa, bakuli limejaa kuku choma, mbuzi choma. Kwa hiyo watayaeleza kule ya undani kabisa yanayosababisha mgogoro ili kuepusha haya yasitokee. Kwa hiyo ni sehemu ya mkakati. Lakini pia Inspekta Jenerali wa Polisi mara kwa mara amekuwa akielekeza viongozi wake walioko kwenye mikoa, yani makamanda wa polisi wa mikoa, na makamanda wa polisi wa mikoa wamekuwa pia wakiwataka wakuu wa polisi wa wilaya mpaka kule vituoni wahakikishe kwamba wanawaeleza wananchi, na ikibidi pia kujitokeza na kuwaeleza kwenye mikutano juu ya dawati hili na juu ya umuhimu wa kutotunishiana misuli ndani ya ndoa.
Haya, maswali mawili ya mwisho jamani. Sawa, karibu.
Nyinyi hamjawahi pia kuhudhuria maonyesho yetu. Kuwa kuna maonyesho tunatoa inapotokea maonyesho mbalimbali, tena mengine hata kwenye Sabasaba mnazo nane nane zile mnazosikia huwa tunafanya maonyesho. Tunafanya maonyesho mabanda yale, tunaonyesha dawati pale la jinsia, tunatoa elimu kwa Watanzania. Kwa hiyo tunafanya hivyo hata mikoani. Mwingine
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Sita Tuma.
Sita
Sita Tuma.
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 Tuhuma au Tuma?
Tuma, Tuma.
Tuma.
Tuma. Yeah, mimi ni mwandishi wa gazeti la Tanzania Daima.
Tanzania Daima.
Mheshimiwa Waziri, na maswali mawili.
La kwanza.
Kwanza ni kushukuru kwa kuja hapa Mwanza na kukutana na sisi.
Asante sana.
Umeteuliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais. Rais ana ajenda ya kupeleka nchi kwenye uchumi wa viwanda na uchumi wa kati, lakini kuna tatizo la ajali ambazo kimsingi vinaweza kuleta bado ni changamoto katika ndani ya nchi yetu. Tueleze Mheshimiwa Waziri, kwa ujio wako katika nafasi hii, umekuja na mkakati gani kuhakikisha kwamba Tanzania swala la ajali za uzembe itakuwa ni historia? Swali la kwanza. Swali la pili.
La pili.
Swali la pili Mheshimiwa, niulize kuhusiana na watu wawili. Bado kuna minong'ono ndani ya nchi. Kuna watu wanataka kujua alipo Azory mwandishi wa Mwananchi na alipo Ben Saanane mwanasiasa. Kwa namna unavyojua wewe kama waziri, hawa watu wako wapi?
Ndugu waandishi, samanini, tusiharibu mada leo. Tunaongea story, mada yetu leo tumezungumzia hiyo. Sasa tunaweza kuharibu story. Kwa tujibu Hapana.
Nadhani ungemwacha waziri ajibu. Kama hawezi kujibu atasema siwezi kujibu.
Swala hili ni la kiusalama.
Wewe ni PRO, mwachie waziri.
Nalifahamu. Sasa tunaweza tukaharibu story yetu ya leo ili wananchi wapate haki yao.
Swali kaulizwa.
Ishu ya leo iko pale
Unapokutana na mtu ambaye siku hiyo ya
Sawa, hebu tusikilizane. Tusikilizane, ni haki yake mwandishi kuuliza, na mimi ndiye waziri wa mambo ya ndani ya nchi na hakuna mwingine, ni mimi. Tanzania wana haki ya kuuliza masuala yanayohusiana na wananchi wa nchi hii, na Mheshimiwa Rais ameapa kulinda uhai wa kila Mtanzania, na ndiyo maana hata mwananchi anapochukua kamba kujinyonga akisalimika tunamshtaki, sababu rais bado anamhitaji. Kwa hiyo ni vizuri wakauliza, lakini kwa kuwa ndugu Sita Tuma amesema kuna minong'ono minong'ono ni minong'ono. Sasa mimi waziri wa viwango huyu waziri ninja, mambo ya minong'ono siwezi kuyapa kipaumbele, lakini kama ndugu Sita Tuma bado anaendelea kuamini kwamba hawa watu wanaowaulizia wako mahala, niendelee kutoa wito, na ndio maana kwenye taarifa yangu humu nimeeleza mwisho kabisa kwamba naendelea kutoa wito kwa Watanzania watusaidie kutupa taarifa za kihalifu popote pale zilipo ili tuzifanyie kazi. Kwa hiyo ndugu Sita Tuma, wewe kama Mtanzania mwenzetu tunaomba muendelee kutupa taarifa za mambo ya kihalifu, sisi tutazifanyia kazi, ziwe zinahusu au uliowasema na wengine. Mwingine wewe ndo wa mwisho au bado kuna mwingine?
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mimi naitwa Peter Fabian.
Sije mkakaa sana hapo baadaye hata mwhabarishi wa Tanzania mnasema mmetoka hapa usiku.
Haya. Labda Mheshimiwa Waziri, naitwa Peter Fabian, niko gazeti la Mtanzania.
Jina nani? Peter.
Peter Fabian.
Peter Fabian ambaye ndio wa mwisho Fabian. Gazeti?
La Mtanzania. Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na malalamiko hususan kutoka kwa wafanyabiashara na wawekezaji wamiliki wa viwanda kwamba kumekuwa na shida kidogo eneo la mpakani ambapo askari wamekuwa wakijihusisha na badala ya kukamata wao wamekuwa wakijihusisha na kuvusha bidhaa za magendo katika mpaka wetu ule wa Sirari, na hali ambayo imepelekea kukinzana baina ya maofisa wa TRA na polisi katika kuwasaidia wale watu kukwepa kodi, na ikafikia mahala mpaka Mheshimiwa Rais akatolea tamko wakati anaongea na mgeni wake wakati amemtembelea jijini Dar es Salaam Rais Yoweri Museveni kwamba mpaka wa Sirari ana taarifa kwamba unapitisha magari zaidi ya 20 yakiwa yamebeba sukari na bidhaa mbalimbali. Labda pengine sasa katika ziara zako hizi za mikoani Je, umejaribu kukutana labda na kuweka msisitizo kuhusu kuhakikisha wale wafanyabiashara wanaofanya biashara ya kuhujumu taifa na mapato ya nchi wanachukuliwa hatua gani, na nini kifanyike sasa kudhibiti hiyo hali? Kwa sababu kutoka Sirari nikiangalia kuna boda tatu au nne, kwamba ukitoka Sirari tu pale Musoma kuna beria, ukitoka Musoma pale daraja la Kirumi kuna beria, Magu kuna beria, mpaka kuja kufika sokoni hapa Mwanza unakuta wafanyabiashara wanalalamika kwamba wanahujumiwa wale wamiliki wenye viwanda. Pengine hili unalizungumziaje sasa?
Kwanza kabisa nirudi kwa ndugu Tuma, asifikiri lile swali lake la na mikakati gani kwenye ajali kwamba nimelipuuza. Hapana. Ni maana yangu ilikuwa kwamba jambo hili nimeisha lizungumzia sana ndugu Tuma, hasa baada ya kuwa Mheshimiwa Rais amenitaka nichukue hatua za haraka za kuhakikisha ajali barabarani zinaisha. Nilienda Mbeya tarehe 4 mwezi ule wa 7. Kwa hiyo kuna mikakati mingi ambayo nilichukua na nikawapa jeshi la polisi, na ndio maana mnaona huko mabarabarani madereva mnaona jinsi wanavyodhibiti. Kwa hiyo mikakati ile ni mingi inaendelea, ikiwemo ya ukaguzi wa magari, ikiwemo ukaguzi wa leseni za madereva, lakini pia wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano upande wa barabara, alama za barabarani, kudesign barabara, na wenyewe upande wao wameendelea kuchukua hatua. Kwa hiyo kuna hatua nyingi ambazo nilisema zitachukuliwa. Peter Fabian, umeongea jambo la msingi sana. Umeongea jambo la msingi sana. Na mimi niseme hivi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi ndiyo inayosimamia utekelezaji wa sheria mbalimbali katika nchi hii. Na ni kweli kwamba nchi yetu tuna mikoa iko mipakani, na ni kweli kwamba nchi yetu ina eneo kubwa la mipaka, na ni kweli kabisa kwamba tuna uwekezaji ndani, tunatengeneza bidhaa na tunataka kufika uchumi wa kati, na ndio sababu Mheshimiwa Rais amekuja na dhana ya Tanzania ya viwanda. Sasa ili tuweze kufikia azima hiyo, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ni mdau mkubwa kufikia azima hiyo ya Mheshimiwa Rais. Moja ni kuhakikisha tunadhibiti magendo mipakani, kwa sababu bidhaa zikitoka nje zisipolipiwa kodi, basi bidhaa hizo zitaathiri uzalishaji wa bidhaa zinazozalishwa katika nchi yetu. Hiyo moja. Lakini pili, rushwa itaendelea kushamiri kwenye mipaka kwa baadhi ya askari wachache na wengine ambao wako kwenye TRA, wengine ambao wako immigration, na wengine ambao kwenye idara mbalimbali za serikali mipakani. Lakini niseme bayana kwamba baada ya kuwa nimemaliza mkutano wa bunge unaoanza tarehe 4 mjini Dodoma, nitaanza ziara mikoani. Lakini mikoa nitakayoanza nayo katika ziara zangu ni mikoa ya mipakani. Na kinachonisukuma kuanza na hiyo mikoa ni juu ya jambo hili ambalo Peter Fabian umeligusia, na kwenda kuangalia na kufuatilia changamoto hizi za magendo mipakani, kwenda kujionea. Na niseme bayana kwamba nitaanza na mkoa wa Kagera. Kuna swala kubwa la magendo ya kahawa. Kahawa zetu zinavushwa kwenda nchi jirani. Huko ndiko nitakakoanzia. Nikimaliza mikoa ya mipakani ndio nitarudi mikoa ya ndani ya nchi. Kwa hiyo swala la magendo Kama ulivyogusia, tutaenda kuwa na mikakati ya hali ya juu sana. Moja ni kuimarisha vituo vyetu vya polisi vya mipakani, yani border police post. Tutaziimarisha sana kuhakikisha kwamba tunaongeza ufanisi wa kudhibiti magendo mipakani. Lakini pili, nitaenda kusikiliza maeneo hayo, wananchi wanasema nini juu ya askari wetu polisi walioko mipakani, kwa sababu wanawajua hao baadhi wanaojihusisha na vitendo vya rushwa na kupitisha magendo. Ni dhahiri wananchi wanawajua, wao kwenye vyombo hivi ninavyovisimamia mipakani wanahusika na kupitisha magendo, wananchi wanawajua, na ndiko naenda kuongea na wananchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba siku si nyingi sana za hao wanaojihusisha na vitendo hivyo vya magendo mipakani, na sana sana niwatake kwa sababu leo nimegusia ziara zangu baada ya bunge nitakavyoanza na nimegusia mkoa nitakaoanza nao, ni vema wakaacha. Natuma salamu kwao, ni vema wakaacha vitendo hivyo kwenye serikali ya awamu ya tano havina nafasi, labda wakavifanya nchi nyingine, lakini sio hii nchi inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Na wako wachache, wote tutawabaini, tutawakamata, na wengine tutachukua hatua zingine za kisheria za kinidhamu. Kwa hiyo ndugu yangu Peter Fabian, tunayo mikakati ya kutosha, na mikakati mingine siku zote ipo. Ipo inafanya kazi. Jeshi la polisi wanaendelea kufanya kazi kubwa. Inspekta Jenerali mara nyingi anafanya ziara, anapita huko, lakini wapo wachache sana hawa ambao bado wanajihusisha na vitendo hivi, lakini sikio la kufa halisikii dawa. Kwa hiyo wafanyabiashara na wawekezaji wa ndani niendelee kuwapa na kuwatia moyo kwamba waendelee kuzalisha, na sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na wizara zingine zikiwemo za TRA kwa upande wa forodha, tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunadhibiti magendo mipakani, na hizo beria ambazo umezisema ndimo ambamo wamo hao wachache ambao wanapitisha magendo hayo, tutawabaini na kuchukua hatua. Nilisema huyu au wa mwisho, nafikiri alikuwa wa mwisho, sidhani sasa hivi ni
Upendeleo mheshimiwa.
saa ngapi sasa hizi?
10.
10:07. Basi ifike saa 10:10, wewe wa mwisho.
Asante.
Dakika moja alafu mimi nimalizie hizo mbili.
Okay, asante kwa nafasi mheshimiwa. Majina mimi naitwa Pasco Kadushi, natokea Living Water FM Radio.
Kadushi.
Kadushi.
Living
Living Water FM Radio.
Water FM Radio.
FM. Ndio. Mimi na ombi.
Ndio.
Jambo la kwanza tukupongeze kwa mwanzo ambao umeuanza, ni mwanzo mzuri. Na tukuombee kwa Mungu kwa sababu msingi ulioonyesha ni mzuri na ajali zimepungua. Pointi yangu ni kwamba ningependa kuomba vituo vya askari barabarani vingeongezwa. Natolea mfano, leo nimepanda basi kutokea Sengerema. Hii barabara kuna barabara ya vumbi huku na barabara kadhaa ambazo zinaelekea Buchosa. Unakuta kuna vituo vichache sana vya askari wa barabarani, ambapo kuna magari ambayo yanatoka kule asubuhi, spidi ambayo yanatoka nayo kule. Mheshimiwa, nilikuwa kwenye basi, lakini zile gari nilivyoziona, japokuwa zilikuwa zimepakiza abiria wengine, ilibidi nifumbe macho niwaombee. Lakini kwa ile spidi ambayo wanaenda nayo sio nzuri sana. Ni kwa sababu wanafahamu kabisa na wameshakariri kwamba kituo baada ya kilomita kadhaa pale kuna askari. Kwa sababu wanafahamu safari nzima unakuta kuna vituo viwili ama kimoja. Kwa hiyo ningependa kuomba Kutokana ipo chini ya wizara yako, tungependa viongezwe vituo kwa ajili ya kunusuru uhai wa abiria na Watanzania wenzetu. Mheshimiwa, hilo.
Sawa, hilo ombi lako nalichukua, lakini sasa mwanzoni umesema ajali zimepungua.
Kwa kiasi.
Sasa sisi ajali zikipungua, hata hivyo vituo navyo tunavipunguza, kwa sababu ajali zinapungua. Sasa kwa nini tuendelee kuwa na vituo vingi vya askari barabarani, mabarabarani? Lakini concern yako ndugu Pasco Kadushi nimeielewa. Maeneo ambayo hasa ni ya barabara za huko ndani ndani, mara nyingi kwa sababu na sisi upungufu wa askari wanapenda sana kutumia hilo gap au madereva. Kwa hiyo nashukuru kwa hii taarifa. Maeneo kama hayo ambayo tunapata taarifa kwa raia wema kama wewe hivi, tunachukua hatua ili kuhakikisha kwamba ajali hazitokei maeneo hayo. Na ndio maana mnaona madereva wanapokuwa mle na makonda wanaonyeshana ishara kwamba hapo mbele punguzeni mwendo, hawa jamaa wako pale. Kwa hiyo nashukuru sana kwa taarifa, tutaifanyia kazi. Basi mimi asanteni sana wanahabari.